Kwa jina naitwa Timtimu Isaac, ni mwenyekiti mstaafu wa Kisawasawa. Mimi labda niende moja kwa moja kwenye barabara hii ya Kidatu Ifakara. Kwa upande wa barabara hii kwa kweli imekuja kufungua vitu vingi sana katika eneo letu la wilaya ya Kilombero. Kiukweli tokea uhuru, yani tumeishi zaidi ya miaka 60 pasipokuwa na barabara ya lami. Na hii imekuja kufungua uchumi na milango yote ambayo pengine ilikuwa imefungwa kupitia changamoto za barabara sasa inaenda kufunguka. Unaona eh? Moja, mazao yetu sasa hivi kwa kweli yanasafirishwa katika mazingira ya uhakika na salama, kwa sababu tulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo pengine zilikuwa zinatukuta. Kwa mfano, mmojawapo ni kwamba barabara ilivyokuwa mbovu, kuliibuka makundi ya vijana wenye kurukia kwenye magari na kushusha mizigo ya watu. Kupitia lami sasa hizi nafikiri hilo litakuwa limeisha. Unaona eh? Lakini tulipitia wakati mgumu pale unapopata dharura aidha ya mgonjwa, unakuta mnaweza mkatoka hapa kulingana na barabara kuwa mbovu, unakuta gari kaharibika, basi mnaenda kupata changamoto. Lakini changamoto nyingi, mfano kwenye mazao naye pia. Kwenye mazao ndio tulikuwa tunapata wakati mgumu, hata bei ya mazao ilikuwa chini, lakini moja ya sababu ilikuwa ni barabara. Unaona eh? Kwa hiyo mimi niseme utawala wa Mama Samia kwa kweli umetufanyia jambo kubwa. Kwenye hilo mimi siwezi nikasema kwamba labda nasema kwamba tunamshukuru mama, naona kwa kututengenezea barabara. Sasa hizi ni kwamba unapofikiria kwenda aidha Ruaha au Ruaha, Mkamba, Kidatu, yani hufikirii, yani huumizi kichwa. Unaona eh? Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru kwa yote, serikali imetufanyia mambo mengi mazuri. Nafikiri kwa ugomvi mkubwa wa jimbo letu la Kilombero ilikuwa ni barabara. Huo ndio ugomvi mkubwa. Saa hizi kama kutakuwa na ugomvi basi ni ugomvi mdogo mdogo ambao wenyewe unaweza ukatatuliwa na serikali sikivu kama hii.
MamaYukoKazini.